Ma ta'sara wajaddid lahu fi kulli waqtin karamatan wa rizqan halalan wasi'an wa muyassara. Wa'lamu ma'ashara al-ikhwani, jueni sana ni ndugu zangu, aiqadha Allahu qulubana, Mwenyezi Mungu aziamshe nyoyo zetu, wa qulubakum, na nyoyo zenu, min sinnatil ghafla, na usingizi wa hii kitu chaitwa ghafla. Wa wafakana wa iyyakum, atuwafikie sisi na nyinyi, liistidadi, kujiandalia, linakla, kuondoka, min daril fania. Kujia Mwenyezi Mungu atufanye tuwe ready. Alladhi wa'atahu ya rahman rahim rabbul alamin. Wawafakana Allah wawafakana wa iyyakum, atuwafikie sisi na nyinyi, lilistidadi, kujiandalia, linakla, kugura, min dari lfania, kugura kwenye hini dunia ambayo ni temporary, ila dari lbakia, kwenda darul bakia. Kila mmoja tutakwenda, basi tujiandalie. Inna min adhari lashyai, katika zitu ziovu kabisa, ala linsani, kwa binadamu, ni tulul amal, ni kuwa na matarajio marefu ya kuketi kwenye ulimwengu. Wa maana tulul amal, maana yake ni tulul amal istisharu tulul baqai fi dunya, ni kujiandalia makazi marefu hapa ulimwenguni, ukaona wewe ushafika hufi tena. Hata yaghlibu dhalika, mpaka ukaghilibika kwa hilo, ala alqalbi, kwenye moyo. Fayakhudha, ukawa utatukua, fil amali, katika amali, bimuktadhahu, kwa kiasi. Wakad qala salafi salih, wamesema waliotangulia wazuri rahmatullahi alaihim. Ukiona salafu salih ni watu gani? Miaka 300, miaka 300 baada ya Mtume, wale ndo salafi salih. Hawa watu wengine wajiita salafi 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 ya urongo tu. Salafi ni watu wa miaka 500. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hawa wajiita masalafi warongo, wajiita tu. Rahmatullahi alaihim. Man tala amalahu, mwenye kuwa akafanya urefu akawa na amal, matamaniwa marefu, saa amaluhu, itakuwa mbovu amali yake. Wadhalika, na hilo hutokea, lianna tulul amal, kwani hiyo tulul amal, matarajio marefu, ni yahmilu ala alhirs, kupeka wewe kwenye pupa la ulimwengu, ala dunia, watashmiri liimaratiha, ikawa wewe wajiandalia kuamirisha tu, hata ukiona jiwe ndiani atakutukua litakufaa wewe. Kila ukikaa wewe waona bado tu, na hakuna wenzako tena, lakini wewe waona utaishi, utaishi tu. Arasa nasi ala hayati wa kaifiyatu sa'i, na ile namna ya kuendea na ulimwengu, huendea taratan biqalbihi, uka mara nyingine uenda kwa moyo wako kaona raha, waona tamu. Wa taratan bilamali fi dhalika, ukautumikia haswa. Wal akhdhu fihi bidhahiri, ukautukua ule ulimwengu kwa dhahiri yako, ukaonekana wewe ni mlimwengu kabisa.
Fayasiru qalbuhu wa jismuhu, ukawa wewe mwisho wako moyo wako na mwili wako mustaghriqina, umeghariki kabisa fi dhalika. Wa hina idhin, basi hapo yunsal akhira, utasahau akhira kabisa. Hata mtu akifa ankufa kwa nini? Mtu ankufa wewe, hata ankufa kwa nini? Inkuwaje mpaka akafa? Utasahau akhira kabisa. Wayashtaghila anha, na ataushughulikia ulimwengu. Wayusawifa, na atafanya kuchoka, ukulivu fil amali laha, kuifanyia kufanya amali kazi kwake yeye, kwenda kuswali uona kama njabali limemwendea. Fayakuna, basi atakuwa fi amri duniyahu, kwenye mambo ya kidunia, mubadiran, ana haraka haraka, wa mushamiran, na yatengeneza vizuri ulimwengu wake. Wa fi amri akhiratihi, na mambo yake ya kiakhira, musawifan, nitafanya nitafanya tena, wa mukassiran, swala ziswali sampuli sampuli, zaka zitoa sampuli sampuli. Wa kana alladhi yanbaghi, na ataka awe yeye, yampasa yeye, an yakisa al-amr, aifanye kinyume amri, iwe yeye ulimwengu au fanya taksiri au dharau. Sayyidina Ali aliwaambia ulimwengu, talaktuki thalathan, nimekuwa talaka tatu, ghuri ghairi, mdanganye mwingine si mimi. Nataka wewe yushamir lil akhirah, ushamiri lil akhirah. Kana mji mwingine ya Kiislamu, ha? Mahali kama Tarim ukienda saa 7 za usiku utaona magharibi watu kila majumba mataa yameshawashwa. Ukienda misikitini saa 9 watu tele msikitini. Kwetu sisi utahesabu timu ya mpira msikitini. Hakuswaliwi kabisa, misikiti mitupu, mingine hufungwa alfajiri. Saa nyingine misikiti hufungwa alfajiri, hakuna msikiti, hakuna watu, na yenye watu pengine watu watano sita. Fayushamiru lilakhirah, ushamiri mambo ya kiakhira, allati hiya darul baqa, hiyo akhira ndio nyumba ya kubakia. Wa mawtinul iqama, ndio makazi yetu kule. Wakad akhbarahu Allahu taala, Mwenyezi Mungu ameeleza, amemwelezea mtume wake, annahu la yanaluha, huipati hiyo akhira, biduni sa'i wa talab, kwa kuifuatilia. Haendi mambo hivi hivi ati utapata pepo utapata kila kitu kwa kuwa mjuzi kafiri. Ni lazima uipotolee. Watalab waljiddi, na bidii fi dhalika, watashmiri, waona raha yale mambo ya kiakhira. Wa amma dunya fahiya daru zawali, dunia ni nyumba ya kupita, ni moshi tu. Wantikali, na kugura. Wa an qaribin, na ni karibu, yartahilu minha ila al-akhira, Karibu utaondoka kwenda akhira. Wayukhalifuha waraa dhahri, utauata nyuma ule ulimwengu. Walaysa maamuran bitalabiha, hatukuamrishwa kutafuta ule ulimwengu. Walhirsu alaiha, na kuwa na pupa na ulimwengu. Bal huwa munhiyun anhu, bali tumekatazwa fi kitabillahi taala, katika kitabu chake Mwenyezi Mungu, wa fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na katika mwendo wa Mtume. Wa nasibuhu almuqaddaru lahu, ambao imekadiriwa, minha la yafutuhu, isikufutu wewe, walau lam yatlubhu, lau ukawewe wataka, walakinahu lamma taba alayhi alamal, lakini wewe utakapokuwa na pupa na kuketi kwenye ulimwengu, hamalahu ala alhirs, ule ulimwengu utakutia tamaa ala dunya wataswifi fil akhira, utafanya ukulivu kwenye mambo ya kiakhira. Fala yakhturu lahu amru lmaut, halitokupitia wewe kabisa mauti, ambao Mtume mkwambia udhkuru hadhimul ladhat, saa zote atakufikiri. Wa wujubi listidadi lahu bil amali saliha, ameweka ni kwamba ni wajibu kujiandaa na amali mzuri. Illa waada nafsahu bilfaraghi, ataka wewe ujiange ukitakapoketi faragha, umepanda kitandani pale walala, mwambie Mungu, Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik, najisalimisha kwako mimi. Angalia mambo gani umefanya taksiri ya kilimwengu, umefanya nini ya akhira, ujute kwa yale ambayo kwamba umeyafanya, dhulma ulizozifanya, kusengenya kuliko kufanya, kila kitu wewe ujiangalie. Hasibu kabla an tuhasabu, jitathmini wewe mwenyewe, jiangalie. Illa waada nafsahu bilfaraghi lidhalika min ashghali dunya, katika shughuli za kidunia, fi awqati mustaqbila, katika nyakati za usoni. Kaanna ajalahu fi yadihi, kama ajali yake iko kwenye mkono wako. Yamutu masha, yamutu matasha, utakufa wakati wote. Wa hadha kulluhu, yote haya min shuumi tulil amal, ni katika uovu wa hiyo tulul amal, kubakia sana. Fahdharuhu rahimakumullah, jihadharini, Mwenyezi Mungu awarahamu. Wajalu taswifa watakhira fi umuri dunya, mufanye taswif, mcheleweshe mambo ya kilimwengu, msijale ulimwengu. Watakhiri, na uyakhirishe fi umuri dunya. Walmubadara watashmiri fi umuri alakhira, mfanye haraka. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, ufanye haraka mambo ya kiakhira. Kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, i'mal lidunyaka, fanya kwenye dunia yako, kaannaka la tamutu abada, kama hutokufa kabisa. Waamal li akhiratika, nafanya kwa akhira yako, kaannaka maitun ghada, kama utakufa kesho, ujiandalie. Wastashiru qurba almaut, utakuwa uje useme na moyo wako kwamba mauti yako karibu. Fa innahu kama fi lhadithi, ni kama iko kwenye hadithi ya Mtume aliposema, akrabu ghaibin yuntadhar, akrabu ghaib, mgeni Karibu sana ambao kutomgojea ni mauti. Wama yadri linsan, hajui binadamu. Laallahu, huenda, lam yabqa min ajalihi illa shay'un yasir, huwa pengine ana muda mdogo tu. Wa huwa muqbilu ala dunyahu, na yeye amekabili dunia yake. Wa muaradun an akhirati, ameipa nyongo akhira yake. Fa in nazala bihi almaut, yakimteremkia mauti, ala tilka alhala rajaa ila Allah, atarudi kwa Mwenyezi Mungu. Wa huwa ghairu mustaidu liqaihi, bado hajajiandalia. Wa rubama yatamanna, na huenda akawa atatamani yeye apuliziwe na atake nafasi. Indama yanzilu lmauti bihi, na ikiteremka atatamani aendelee. Fala yujabu ilaihi wala yumkinu, hatojibiwa wala hitumkinika. Hata idha jaa ahadahum lmaut, utafanya wewe mpaka mauti yamekujia. Qala, utasema rabbi irjiun, turegeshe. Laali amalu salihan fima taraktu, ili nikafanya amali mzuri nilizoziata. Kalla, ataambiwa no, emphatic no, hakuna. Innaha kalimatun huwa qailuha, hiyo itakuwa ni neno umelisema, hakuna. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, na mbele kuna barzakh. Basi yataka binadamu awe na hadhari, ha? Inna rabbaka labil mirsad, mola wako wewe ukuotea namna hii, hujui atakutukula wakati gani. Wallahu wa rasuluhu alam.